Naam, tupeane mrejesho kwa kile ambacho kimeendelea ndani ya siku mbili nchini Tanzania juu ya mkutano mkubwa ambao umeweza kufanyika wa nishati wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 27 na siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Na kubwa kwa siku ya leo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alikutana na kufanya mazungumzo na naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha la kimataifa IMF Bwana Bo Li, na mazungumzo yalifanyika bwana kando ya mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere. Sasa katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amelishukuru shirika la fedha la kimataifa IMF kwa kuendelea kuiunga mkono Tanzania kupitia programu mbalimbali ikiwemo dirisha la mikopo nafuu ya nyongeza ya kuchochea kasi ya kuimarisha uchumi baada ya janga la Uviko 19 na misukosuko iliyotokana na vita, pamoja na programu ya kuimarisha uwezo wa nchi kukabiliana na changamoto zitokanazo na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini amesema kupitia programu hizo zimechangia ukuaji wa uchumi, kudhibiti mfumuko wa bei na ongezeko la mikopo kwa sekta binafsi. Na kwa upande wake sasa, naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha la kimataifa IMF Bwana Bo Li ameipongeza Tanzania kwa kuimarisha uchumi na kufanikisha utekelezaji wa programu za ushirikiano ikiwemo programu kupitia ECF na RSF. Lakini aidha ameipongeza Tanzania kwa kusimamia vyema programu ya ECF na kupata alama za juu katika tathmini ya 4. Lakini aidha Bwana Li ameipongeza Tanzania kwa kuwa nchi ya mfano iliyochaguliwa pamoja na Madagascar kusimamia mpango kabambe wa utafutaji wa fedha za mazingira kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi, washirika wa maendeleo na AZAC. Ni taarifa kubwa sana siku ya leo makamu wa rais kuweza kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa IMF. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.